Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moja katika sababu zilizowafanya Waislamu wasiwe ni wenye kuendelea au wasiwe na sauti ni kwamba tumekubaliana kwamba sisi ni wenye kushindwa, au kwa lugha nyingine ya Kiarabu hazimatu nafsia. Muislamu leo hajasimama kutetea haki yake, yeye mwenyewe ashajikubali, amesarenda kwamba ameshindwa kabla hajasimama. Na haitakani Muislamu kuwa hali kama hini. Muislamu awe ni mtu ambaye kwamba ana thika na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwamba atashinda. Wala yansuranna Allahu man yansuru, Mwenyezi Mungu anamnusuru yule ambaye kwamba anayemnusuru Allah Jalla Jalalu. Wa inna lanansuru rusulana walladhina amanu. Aya nyingine Mwenyezi Mungu asema sisi tutamnusuru mtume wetu na wale walioamini pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi aya zatufahamisha sisi Waislamu tuwe na thika kwamba tutashinda tunaposimama kutetea haki yetu. Lakini maalasaf leo tumekuwa na hazimatu nafsia, na hazimatu nafsia ni ugonjwa ambao mbaya hata kushinda saratani, kushinda maradhi ya kansa. Angalia waliotangulia, akiwa ni Sayyidina Ali, alikuwa akiingia kwenye uwanja kutetea haki ya Uislamu au kupigana kwa haki ya Uislamu, alikuwa akiulizwa akipiga takbir, na akiulizwa mbona apiga takbira, akipiga takbira akisema ya kwamba mimi nina thika naenda kushinda na yakini kwamba anashinda. Na hii takbiri humtia uoga yule ambaye kwamba anaenda kupambana naye, na yeye pia ana thika ya kwamba mimi nitamshinda. Hivi ndio hali ya Uislamu walivyo. Na naam, na moja katika sisi Waislamu tulilopewa ni kwamba tumehifadhiwa na uoga, nusirtu birru'bi masirata shahrin. Bwana Mtume asema tumehifadhiwa na uoga mwendo wa mwezi mzima. Hata yule adui anapokuja kumkabili Bwana Mtume, anapokuwa ako umbali wa mwezi mzima, masafa ya mwezi mzima, huwa tayari ameingiwa na uoga. Ndio utapata wakiambizana wakati wanaokwenda kwenye vita, wako vipi Waislamu? Wakiambiwa wako kadhaa, wasema hapa kuna ushindi, twende zetuni. Ukiangalia vita vya Ahzab, ukiangalia wa Rome, ukiangalia wa Forsi, wote hawa waliingiwa na uoga kwa kuwaona Waislamu. Bali ukisoma vita ambavyo kwamba wakati wa Saidina Umar kina Saad walikimbia wale wasiokuwa Waislamu kwa sababu ya kuwaogopa Waislamu hali yao waliokuwa nayo. Kwa hivyo wewe kama Muislamu ni ufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu amekupa tisho na haiba ya kuogopewa. Usiwe ni mwenye kuogopa kabla ya kusimama kutetea yako, na utakapokuwa hali kama hini utakuwa wathibitisha ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takuja zama Waislamu watatiwa uoga, watakuwa wapenda maisha, watakuwa wana hawan na dhulli, na watatolewa uoga. Wayunzau ru'bu fi qulubi adaikum, tatolewa uoga katika nyoyo za maadui yetu, utakuwa hawatuogopi tena tena kama leo hali tulionayo. Kwa hivyo Muislamu, soma manhaji yako, usiwe mjinga na manhaji yako, na usiwe mjinga na sifa yako, kwa sababu utakapokuwa mjinga, ma yablughu al-adau min jahilin la yablughu al-adau min jahilin ma yablughu al-jahilu min nafsihi, adui hamdhuru mtu mjinga zaidi ya mjinga anavyojidhuru mwenyewe. Mjinga hujidhuru zaidi kuliko adui kudhuriwa na adui. Hii ndio hali moja ambayo kwamba iliyopelekea Waislamu wadhoofike, hazimatun nafsia. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na nguvu na tufahamu manhaji yetu. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.